Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ameendelea kuonesha ukubwa wake kwamba yeye ni msanii wa namna gani. Tuliweza kuona show ambayo ameweza kuipiga pale Dodoma katika tour yake ambayo inaendelea inaitwa Retro Tour. Tuliweza kuona show ya Mwanza, lakini pia tulivyoangalia hii show ya Dodoma pia tumeweza kuona kitu cha tofauti. Diamond Platnumz siku zote huwa anakuja na ubunifu wa tofauti sana. Show ya Mwanza Diamond Platnumz hakuweza kualika wasanii wa aina yoyote, lakini show ya Dodoma ameweza kualika wasanii ma legend, wasanii wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa sasa hivi hawafanyi vizuri sana, lakini ni wasanii bado wapo wanaendelea kufanya miziki yao. Ameweza kualika wasanii wa kina TID, Stamina tulimuona pia, Jinako Warawara tulimuona katika stage akifanya ya kwake. Kabla Diamond hajaperform waliweza kufanya show zao kama kumkaribisha Diamond Platnumz. Unaweza kuona ni heshima ya namna gani ambayo Diamond aliamua kuwapatia hawa ma legend wa mziki ambao walikuwa wanatikisa sana hapo nyuma, na Diamond Platnumz akiwa anaeleza katika stage kwamba hawa ni wasanii ambao anawashangaa sana, miaka yote huwa wako hivyo hivyo, hawazeeki, inakuwaje kuwaje? Kumbe akaja akajifunza, ukiwa msanii alafu ukawa unajipenda vizuri, ukawa unajitunza vizuri, basi hauzeeki na unajiona kabisa bado unaendelea tu kuwa kijana. Show ya Dodoma imekuwa ni show nzuri sana. Diamond amefanya makubwa, Diamond amekuja kitofauti zaidi, lakini pia ukiangalia namna ambavyo amekuwa akiimba live, ameendelea kuboresha sauti yake zaidi na zaidi. Alivyoimba Mwanza watu wengi walimkejeli sana, kuna muda sauti ilikauka, lakini alivyoimba Dodoma tumeweza kuona Diamond kuna namna fulani hivi ameimprove, ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna namna fulani hivi Diamond sauti yake imekaa vizuri, imekaa sawa sana. Lakini pia tunaweza kuona hii kitu ambacho Diamond anakifanya, hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye ameweza kuandaa tour yake na akaweza kufanya vizuri kama hivi ambavyo Diamond Platnumz amefanya vizuri. Tumeweza kuona namna ambavyo viingilio, hakuna kiingilio cha chini ya 70,000. Viingilio ni vya gharama sana na watu wanajaza uwanja. Diamond Platnumz anapata mashabiki wa kutosha, jambo ambalo linaendelea kumsaidia yeye kama Diamond kupata moyo wa kuendelea kufanya hizo tour zake kila mkoa. Na Diamond ameahidi kwamba mwaka huu mpaka unaisha, yani yeye ni anazurura tu katika mikoa kufanya hizo tour zake. Mara nyingi sana tulimzoea Diamond anafanya Wasafi Festival, anaalika wasanii mbalimbali, lakini hii sasa hivi anataka yeye ndo awe main, afanye jambo lake likae vizuri. Kama ataalika watu ndo kama hivi amealika wasanii kadhaa, basi baadaye anakuja na perform yeye kwa muda mrefu, anawafurahisha mashabiki zake, mashabiki wanaenjoy na kufurahia. Diamond sasa hivi ameshakuwa brand kubwa na sidhani kama kuna jambo lolote ambalo atalifanya chini ya kiwango cha pesa ambacho yeye amejiwekea. Sasa hivi Diamond anafanya show kuanzia milioni 500 kupanda juu bilioni huko, na wala hataki kabisa show za kushuka kuanzia hapo, kwa sababu ashajua kabisa yeye ni brand, yeye ni msanii mkubwa, yeye ni msanii ambaye anatafutwa kimataifa zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Diamond Platnumz anapaswa kufananishwa na wasanii wengine wa hapo Bongo au huwa wanamkosea tu huyu mwamba, sio level zao? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.